Long term. Basi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto, naibu wako Mheshimiwa Kindiki, itifaki yote ikizingatiwa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Nataka niende mbio Mheshimiwa Rais, lakini nataka nianze hapa. Sisi watu wa Kinango, nataka nichukue nafasi hii kukushukuru binafsi kwa sababu katika serikali yako hapa uwaziri tulikuwa tumepeza wakati wa marehemu Robert Matano, ndio waziri wa mwisho hapa 79. Baada ya kuingia we mamlakani, leo tuko na Waziri Mvurya ambaye ni kitovu chetu hapa. Tunakushukuru kwa hilo. Ninakushukuru pia kwa sababu ni mambo mengi ambayo umeyafanya hapa Pwani, lakini lile jambo la muhimu ambalo hatuwezi kulisahau, historia umeiandika hii leo, na tukumbuke tu kwamba hata tuondoke duniani tulikuwa tumeambiwa sisi watu wa Pwani hatutapata hati za miliki mpaka Yesu atakapokuja. Sasa leo twauliza ulimwengu, Yesu amekuja? Yesu asakuja? Lakini Ruto ameleta titles kabla Yesu hajakuja. Je, twamfuata hatumfuati? Twamfuata hatumfuati? Mheshimiwa Rais, hili ni jambo la kihistoria ambalo umelifanya, kwa sababu yale yaliyokuwa yakisemekana kwamba hayawezekani, leo umeyaonyesha njia. Umeanza hatua na tuna imani kwamba tutatembea. Hii sehemu ya Kinango ni kubwa sana, kwa sababu hapa tuko na 4000 square kilometer. Huu mji ama Kinango ni kubwa, na ilivyo kubwa, Mheshimiwa Rais, nataka nikuombe kitu kimoja, na wale mlioko karibu naomba mnisikize. Kumenyesha mvua kwa sababu ya rutuba yako na baraka zako. Kwa kipindi cha kwanza chako hapa tuliishi miaka 5, hatukupata chembe ya mvua kwa muda wa miaka 5 iliyopita. Lakini baada ya kuingia kwako tumepata mvua ambayo ni ya ajabu, na kwa mara ya kwanza tumepata chakula ambacho hakijaonekana kutoka ulimwengu uumbwe. Lakini sasa la kustaajabisha, ndovu, kama vile nilivyokuambia nilipokuwa kule Mackinnon Road, ndovu wanaenda kutumaliza. Manake hiki chakula kama kitamalizika, sisi tutaendelea kuwa watu wa kuombaomba. Na hili swala, Mheshimiwa Rais, ulipata suluhisho la tatizo la mashamba, umeleta suluhisho la tatizo la umeme, umeambiwa maswala ya barabara, lakini hili la ndovu, na bwana PS Omolo yuko hapa, wakati ule ulikuwa umemwagiza akutane na waziri wa wale wanyama. Naomba hili swala leo tukilala tupate hakikisho, manake hivi ninavyozungumza wamekesha kwa naibu gavana wale ndovu, amekesha macho mpaka asubuhi, hawajali kiongozi wale. Sasa wakifika kiwango hicho, leo naomba tu kwa vyovyote vile zipatikane pesa za kuweza kutuwekea ua ile sehemu iliyoko kule, ili na sisi tukapate kuwa na usingizi na imani ya kuweza kula chakula tukijua kwamba tuko serikalini. Mheshimiwa Rais, katika mji huu na ule ukame wake, naona kwamba tatizo la maji unaenda kulimaliza kwa sababu ya Mwache, na tulikuwa tumeomba kwamba maji ya Mwache yakipatikana tuhakikishiwe kwamba yatakwavyo kwenda Mombasa, lakini watu wa Kinango, watu wa Kwale wapate maji sambamba na watu wengine wale. Swala ambalo ninaenda kulimalizia, Mheshimiwa Rais, mvua hii iliponyesha iligusa baadhi ya shule, na hasa nikiangalia shule ya Mazola hapa, shule ya Maili Kubwa kule, na shule moja ya Chigutu ambayo ni notorious, lakini nimekuambia kwamba naibu rais yeye alichukua jukumu akasema kwamba kufa kupona Chigutu nitairegesha hali vile ilivyo. Zile mbili zilizobaki, Mheshimiwa Rais, kama tutapata maarifa tuweze kuweka lile paa. Ninakuomba na nikimalizia na kuuliza tu Mheshimiwa Rais, hawa watu walioko hapa wakisikia sauti kwamba barabara ya kutoka Mwangulu kuja Kinango, soko kubwa letu sisi liko Mwangulu, na likitoka Mwangulu linakuja hapa Kinango. Hii leo ilikuwa ni siku ya chete chete, ni siku ya soko hapa mahali huwa panabadilika. Na kuomba usafiri wetu umekuwa ni duni, kwa hivyo nakuomba kwamba kama tuna ile barabara tukahakikishiwe ikifika hapa ikamaliza kule Mariakani, Sisi tutakuwa hatuna maneno na wewe. Haya maswala ya uchaguzi yanazungumzwa kwamba kuna upinzani, kuna upinzani, lakini sisi watuambia wewe kwamba kuna mtu anaitwa Gachagua. Hatungemjua Gachagua ni wewe, Mheshimiwa Rais. Sasa wema wako ndio unatumiza sisi. Kwa sababu uliona Gachagua ni mtu kamweka kuwa mtu. Angalia vile ambapo ametufikisha. Ni kama ambaye anataka watu wote wafe yeye apate kuwa kiongozi. Ni mtu yule. Sasa hapo ulipofika wewe, na kuomba kitu kimoja tu, nipe nafasi. Wewe sema malizana na Gachagua, utasikia habari yake. Maana usituone hivi na ufupi wetu na udogo wetu, lakini ukisema malizaneni na yeye, tutamalizana na yeye. Maana kutoka sisi miaka 60 hatujamuona Gachagua hapa, twamsikia kwa redio mara akitajwa na wewe kwamba ni naibu wangu, lakini sasa ametufikisha hapa. Yaani halali asipotaja William Ruto, sisi William Ruto ni mtoto wetu. Kwa hivyo kama ni kufa tutakufa naye yule, na usituulize tumefanya nini, wewe tuachie tu sisi, maana mambo yako ya kuweza kufanya na tukajua kwamba tutamalizana naye. Sisi tumeishi katika serikali na tuna msemo mmoja wa Kiduruma kwamba alalaye na mkongo ndiye amanye misoho ni gago sigago, alalaye na mkongo ndiye amanye tuani. Sasa kama mimi nimefanya kazi na Kalonzo, simjui faida yake. Nimefanya kazi na Matiang'i, simjui faida yake. Nilikuwa For the People na Matiang'i mimi, simjui faida yake. Maraga, simjui faida yake. Leo sisi tuogopa mtu kama wewe ambaye sheria ilikuwa imeshindikana ya ardhi kwamba haiwezekani title kutoka hivi hivi, lakini ukasema zitakuwa hivi hivi. Sheria ya Kenya itabadilishwa, lakini watu wa pwani wapate title ili wapate kuwa kama binadamu wengine. Leo tuanza kusoma hali tofauti. Mheshimiwa Rais, tushikilie mkono. Sisi hapa tuna kura 98,000 mbali na zile zilizoandikishwa juzi. Kwa hivyo wewe kaa ukikaa ukijua kwamba anza kuhesabu hizo kabla hujarudi kule Rift Valley. Anza na hizi kwanza, maana hapa niko na wodi 7 na hizi zote zitafanya kazi ya kuhakikisha kwamba Ruto ameingia kitini. Nisizungumze zaidi kwa sababu naona kwamba mikejeli imekuwa mingi huko chini, ili nisije nikaambiwa kwamba napoteza, lakini nakuhakikishia Mheshimiwa Rais utaliona 2027. Mungu natubariki sote.
Asante. Kinango hoye! Kinango hoye!